Mama Bocco ndani ya uzi mpya wa mnyama Simba kuelekea Simba Day ambayo inapigwa hapa katika dimba la Uhuru. Shikamoo Mama Bocco.
Maaba kwema.
Kwema, uko vizuri?
Nashukuru Mungu niko fresh.
Uzi vipi? Uzi vipi kwanza muonaje uzi?
Si unaona kama baba nilivyopendeza?
Eh?
Si unaniona nimekuwa kama mtoto wa 2000.
Umekuwa kama kwa sababu ya uzi.
Mtoto wa 2000. Na uzi ulivyokuwa mtamu ulivyonoga.
Uko hapa mtoto?
Wa 2000.
Ah, Mama Bocco.
Si unaniona waulize wanaoniangalia. Si nimerudi kwa mtoto wa 2000 jamani.
Bwana Mama Bocco kwa uzi wa mnyama Simba anasema anaonekana kama mtoto wa 2000. Wewe unamuonaje? Tusubiri komenti zao.
Jamani angalieni.
Tusubiri komenti zao.
Jamani, si mnaniona kama mtoto wa 2000? Jinsi uzi ulivyoninogea, mnauona uzi huu?
Mama Bocco, Mama Bocco.
Mnauona huu, mnauona?
Mama
Mnauona jamani, mmeuona uzi? Unafananisha na nini uzi huu?
watasema original kweli jezi Mama Bocco?
Sasa si babu. Si hapa.
Umenunua original kweli Mama Bocco?
Si hapa nimenunuliwa na Ahmed Ali, nimenunuliwa na mwanangu Chandema, nimenunuliwa na mwanangu Mudi Mpemba, kwa hiyo nina jezi tatu.
Ah, kila mmoja amenunua jezi moja moja.
Kila mmoja kanunulia. Sio shida zangu.
Umeskani lakini?
Baba, ipo. Unaona hiyo?
Ah, bwana kweli bwana jezi ni original.
Unaona hiyo? Unaona hiyo?
Mama Bocco ameskani. Bwana Simba Day ya leo. Simba Day ya leo. Mama Bocco umejiandaje kusherehekea Simba Day miaka 90 ya Simba Sports Club?
Yaani kama unavyoniona hivi hapa hata hizi na zurura zurura, niingie ndani humo. Yaani leo nina hamu ya kuperform na Alikiba.
Ah, Mama Bocco kwamba
Nataka leo kuperform na Alikiba.
Mama Bocco kwenye stage bado unapanda na Alikiba? Au unakuwa unaimbia jukwani au unamfuata pale kwenye stage?
Namfuata pale pale.
Ndio unataka kufanya hivyo leo. Unaweza kucheza lakini Mama Bocco.
We ndo mwenyewe hiyo. Wakati fainali watatupenda, fainali lefali, fainali uliza kipenga, fainali. Nataka nipande juu leo.
Mama Bocco, mbona unaisiwa Mama Bocco?
Naijua Alikiba hii.
Nyimbo gani nyingine ambayo unaipenda?
Ala, na sio leo, toka zamani.
Ah, Mama Bocco.
Mnyama ana mshindani, atushikiki kiki, atukamatiki kiki, watoto wada, watoto Msimbazi.
Maana Alikiba kuone, unamwambia nini Alikiba kwenye leo kwenye stage?
Namwambia leo Alikiba, naomba upande na Mama Bocco tena mapema, useme kabisa jamani, naomba Mama Bocco ajitokeze apande hapa tuperform wote. Mwanangu Alikiba leo naomba unichukue hapo juu stedini ni perform na wewe babangu kwenye stedini.
Kwenye nini kwenye? Stage. Stage wanasema.
Stedini
Stage. Sio stage.
ndio stedini hapo hapo.
Ndio stage hapo hapo. Bana leo Simba Day, Mama Bocco unatamani kumuona nani kwenye Simba Day ya leo?
Muona nani kivipi?
Mchezaji. Mchezaji gani ambaye unatamani kumuona leo?
Nataka wachezaji wote baba, mimi sichaguagi mchezaji, wachezaji wote wanangu, sibagui.
Aha.
Wote wanangu.
Wewe Mama Bocco sio kama unataka kumuona mchezaji mmoja, wewe unataka wote.
Wote nawataka kwa sababu wote wanangu, sichagui. Wote nimewazaa wale na wote nawapenda.
Wote. Bana yule striker yule nimeona maneno wapinzani wenu wanazungumza kwamba mmepigwa bwana Ibrahim Doumbia.
Huyo Doumbia ndo wangoje wamwangalie atakapocheza. Wanaongea maneno hajamuona kwa sababu walimuonaona huko kwenye mechi za kirafiki rafiki hizo za nini.
Hizo za Kagame.
Kwa hiyo watulie wamwangalie kazini alipoletwa kuna kazi, waone kama hatofanya kazi. Yule anataka afanye kazini alipoletwa, afanye kazi, na atafanya kazi kuanzia tarehe 12.
Mali ipo lakini Mama Bocco kweli ni mchezaji.
Ndio nakwambiaje, kuanzia tarehe 12 yupo kazini. Watakaosema waseme, lakini yupo kazini na watamwangalia kwa sababu kazi anaanza tarehe 12.
Alikuwa bado hajaanza kule kwenye michuano ya Kagame.
Hajaanza kazi.
Alikuwa hajaanza. Ila alikuwa anacheza.
Ile kama lashalasha, ile si lashalasha tu. Sio mchezo kamili.
Mazoezi yale.
Sio mchezo kamili.
Kwa hiyo hii hapa
Mchezo kamili tarehe 12 ndo anacheza sasa, ndo anafanya kazi.
tarehe 12 ndo anakwenda kuanza. Unawaambia nini wale wana Simba ambao wameingia wasiwasi, pengine wanasema ila hapa kweli tumepigwa hapa.
Mwana Simba wote anaosema hapa tumepigwa hana uhakika, ajiamini na sio mwanachama, sio mshabiki wa Simba huyo.
Huku wao wanatamba na Peter Shalulile, nyinyi mnatamba na Ibrahim Doumbia, wao wanapita Shalulile.
Huyo pita shauri yao watajua wenyewe. Si shauri yao.
Peter Shalulile.
Pita shauri yao.
Ukiwalinganisha wana ni bora. Ukimlinganisha Peter Shalulile, Ibrahim Doumbia.
Mimi nataka niangalie mpaka mpira ukianza, yani kazini, wakianza kazi. Sasa hivi hawajaanza kazi baba.
Aha. Wewe unataka usubiri mpaka mechi ianze.
Waanze kazi ndo nitaangalia.
Kitu gani cha tofauti ambacho Mama Bocco umekiona kwenye Simba Day ya msimu huu tofauti na misimu mingine? Kitu gani kipya ambacho kigeni ambacho umekiona kwenye Simba Day hii?
Kitu kipya nimeona kama wachezaji wetu, unajua sisi tumeshasemwa sana, tumetukanwa sana, lakini tangu tumeingiza wachezaji naona sasa hivi tuko vizuri na wachezaji wangu wanacheza vizuri wanangu. Kwa hiyo hiyo mimi ndo raha yangu. Hata zile stress sasa hivi zimeniisha.
Nini?
Stress sasa hivi zimeniisha, kuzima zima, maana naambiaga nazimia sasa hivi haka.
Stress.
Nishazoea sasa hivi nishapata wachezaji wazuri, tunacheza vizuri kama hivyo vikombe alhamdulillah. Sina shida, sina wasiwasi.
Vikombe vinarejea Msimbazi lakini Mama Bocco.
Yaani hivi ninavyokuambia tukianza hiyo tarehe 12 ndio tunaanza hiyo mpaka mwisho.
Tarehe 12 ndo mnaanza rasmi.
Mpaka mwisho, yoyote atakayekuja tunachukua.
Mama Bocco.
Na yoyote tukacheza naye tunachukua point.
Mama Bocco, Mama Bocco, kuna watu wameshusha vyuma Mama Bocco.
Nasema hivi mimi ndo nakwambia nisikilize mimi. Yaani hiyo tarehe 12 ndo tunaanza shughuli na kila kikombe tutachukua.
Kuna watu wamesajili mawata player.
Mimi nakwambiaje, mimi nimesema hata sisi wenyewe tunao. Kwani nimekwambiaje? Yaani sisi tarehe 12 ndo tunaanza. Tukianza hapa ndo hiyo imetoka moja kwa moja hiyo.
Unawajua mawata player?
Moja kwa moja.
Unawajua mawata player lakini?
Nakwambiaje, mimi ndo nimesema utakuja kunirudia baba.
Bwana namba 6 nasikia pale ananyemelea nyemelea Jangwani pale. Na nyinyi pia mlikuwa mnamhitaji Fei Toto.
Sio sisi baba, sisi wenyewe hata huyo akienda si anarudi nyumbani kwao.
Wapi nani?
Huyo Foseli.
Foseli.
Hata akienda Jangwani anarudi kwao, ila na sisi wachezaji tunao na namba 6 na sisi tunayo, tutaionyesha. Na sisi namba 6 tunayo.
Ipi ya Mama Bocco?
Tunajua wenyewe.
Mama Bocco. Au ndo hiyo hiyo?
Mimi nikwambia tu namba 6 na sisi tunayo. Kwa hiyo mtaiona. Ikitangazwa mtaiona.
Bocco Mama Bocco ni
Kama wao namba 6 anao na sisi tunao.
lakini Mama Bocco, Mama Bocco kuna water player bwana, water player.
Sasa tuone. Wata play
Young Africans wamesajili ma water players.
nani?
Water player.
Watu player.
Water player.
Watu player.
Water player.
Si ndio watu player? Wa kwao hao.
Wakwao?
Ila tunataka tushindane mwaka huu.
Mnataka mshindane.
2026 2027 tuone nani anaanza kunyakua vikombe.
Mnyama Simba?
Atanyakua vikombe.
Kabisa Mama Bocco.
Nakwambia kwa nini hutaki kuniamini?
Haya, tumalize na jezi za wapinzani. Umeziona jezi zao? Ukichukua hii jezi na ile pale.
Sijaiona hata moja mimi.
Mama Bocco, Mama Bocco.
Haki ya Mungu sijaiona.
Ukianza na ile
Mimi kutwa nipo kwenye hamasa, jana ndo nimemaliza hamasa sijaona jezi ya mtu.
hujaona? Ile jezi ya njano hujaiona?
Sijaona hata moja hizo jezi zao, sijaona hata moja.
Jezi ya kijani?
Sijaona hata moja baba.
Mama Bocco, Mama Bocco.
Haki ya Mungu sijaona hata moja. Labda kesho wakivaa ndo nitaona.
Mama Bocco, zungumza na mashabiki wa Simba ambao bado wako nyumbani, wewe upo katika dimba la Uhuru.
Mimi najua wanangu mashabiki lazima wanakuja. Hakuna mtu leo atakayekaa. Wamekuja wa Arusha, wamekuja wa Moshi, wamekuja wa Mwanza, watashindikana wa hapa Dar. Sio kweli, nina imani wote wanakuja na ninawaambia naomba mje jamani. Naomba mje.
Hadi Katavi.
Hadi Katavi huko. Wao wamekuja washinde hao wa Dar. Hapo tuna hapa. Naomba wote waje jamani, tusherehekee sikukuu yetu ya Simba Day.
Miaka 90. Hivi Mama Bocco na miaka mingapi?
Mimi nina miaka 56.
Simba miaka 90.
Simba mkubwa.
Simba mkubwa Mama Bocco. Toka unazaliwa unaikuta Simba.
Simba na mimi Simba mkubwa.
Shukrani sana Mama Bocco.
Haya, asante.